Ni siku ya tatu na ya mwisho ya ziara ya Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega hapa mkoani Morogoro, ambapo leo ametembelea katika mto Namhanga wilayani Ulanga na kujengwa daraja kubwa pamoja na mto Fuluha ambapo pia litajengwa daraja kubwa ili kuunganisha mawasiliano ya barabara katika wilaya hizo.
Urefu wa mita 100.
Mita 100.
Mita 100, Mheshimiwa Waziri, lakini utakuwa na nguzo ambazo kwa kitaalamu zinaitwa nguzo za paili.
Ndio. Piles ngapi?
Mheshimiwa Waziri, tunategemea kuwa na piles 16 katika daraja hili.
16, 8 kwa 8.
8 kwa 8, Mheshimiwa Waziri, zenye kubeba.
Zenye kubeba. Ndio kitako chenyewe, au sivyo?
Huo ndo msingi wa daraja, Mheshimiwa Waziri.
Okay, sawa.
Kwa hiyo baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri, tutafunga taa. Mheshimiwa Waziri, daraja letu litakuwa na taa.
Jumla taa ngapi?
Tumepanga kufunga taa jumla ya taa 11 kwenye daraja peke yake, Mheshimiwa Waziri.
Tu Na zingine?
Lakini pia tutafunga taa kwenye maingilio ya daraja, kwenye approach ambapo kuna mita 750.
Approach roads. Kwa hiyo kutakuwa na mita ngapi kwenda kule na mita ngapi kurudi huku?
Kwa upande wa Malinyi mjini kutakuwa na mita 375 ukivuka, Mheshimiwa Waziri.
Malinyi mjini ni pale mbele. Aha. Kwa hiyo Malinyi mjini tunaenda na lami ya kilomita ngapi? Ya mita ngapi?
Mheshimiwa Waziri, ni kiwango cha changarawe
Sawa. Okay, hii 750 inaenda huku upande huo ngapi na huku?
750, Mheshimiwa Waziri. 375 na huku 375.
Ah, hilo ndio nilikuwa nataka nijue.
Ndio, Mheshimiwa Waziri.
Okay, sawa. Na taa ngapi zinaenda mpaka kule Malinyi? Au ni huu mradi una taa ngapi?
Mheshimiwa Waziri, mradi una taa 11 peke yake.
11 is not enough. Si ndio? It's not enough mzee. Put more taa, put more lights, street lights, okay?
Tumepokea, mzee Waziri.
Ehe. Haya, tuendelee. Kingine?
Baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri, kwa
Kwa hivyo mji
umekatwa kabisa, Mheshimiwa Waziri.
nilitaka niseme Kizaramo, umezizima.
Umezizima.
Mji umezizima kwa sababu ya kwamba mawasiliano hapa hayapo, si ndivyo?
Ndio, Mheshimiwa Waziri.
Shughuli za kiuchumi zimeanguka kule. Haya, twende kule.
Ngoja, msifanye maneno ya kishabiki.
Yes.
Mheshimiwa Waziri, huu mto una daraja mbili.
Ndio.
Daraja hili hapa la kwako, daraja liko mbele kule la TARURA.
TARURA.
Sasa wakati wa mafuriko ya 24 yalikatika yote mawili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kule kunakuwa kisiwani kabisa. Sasa kilichotokea ni kwamba kule kwa TARURA tulipata kama milioni 750 zikapigwa dharura kule.
Kapigwa dharura pale.
Kwa hiyo wanachovukia sasa ni kule, na kule ni mbali, lakini ukipita hapa mjini ni hapo.
Ni rahisi. Sawa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ile sababu ya miaka yote tunasema, tunazungumza, tunakuomba Mheshimiwa Waziri, hata tulipopita na helikopta siku ile tulikuwa tunakuoneshea hapa, tukashindwa kuja kwa sababu ya mkutano wa hadhara pale. Lakini Mheshimiwa Waziri, hii daraja ndio roho ya watu wa Malinyi kule.
Sawa.
Kwa hiyo ndio maana tukasema pamoja na kwamba ile kule tunazunguka kama kilomita kama 8 kuifikia, lakini hapa Mheshimiwa, mji uko hapo.
Oh, bye. Okay.
Hili daraja na Mheshimiwa Waziri, wallahi napokuambia hii swala la kuweka daraja ndio nani, vinginevyo kila saa tutatengeneza vimbao mbao vile kila mwaka. Sasa tunampelekee kesho, tunajua una mkutano na mawaziri wenzako na Mheshimiwa Rais, mpelekee salamu mahususi za watu wa Morogoro kwamba tunamshukuru sana, tunampenda sana na hatuna mwingine, rais wetu ni yeye. Na nimwambie kabisa kwamba tunampenda kwa sababu anayatazama maisha yetu na anatujali.
Nao wabunge wa majimbo ya Ulanga na Malinyi wameishukuru serikali kwa kuanza utekelezaji wa ujenzi wa madaraja hayo, wakiamini uchumi wa wananchi utakuwa.
Lakini Mheshimiwa Waziri, kwenye haya madaraja namshukuru sana, tena mpelekee sana ujumbe Mheshimiwa Rais. Waambie hivi, mwambie hivi, wananchi wa Malinyi wanakushukuru sana kwa madaraja haya mawili makubwa. Haya madaraja yatatusaidia sana sisi katika adha yetu ya usafiri tulikuwa tukiipata.
Sababu kweli tulikuwa na ahadi ya kupata barabara ya lami kwa urefu wa kilomita 112 ya kutoka Ifakara kuja mpaka Lupiro ambako inakata kwenye hii kata yangu ya Iragua kwenda kuunganika mpaka kwenye jimbo la Malinyi ambako ninaenda kuishia Mtimbira. Kwa hiyo barabara hii kiukweli itatusaidia sana, itatusaidia sana kwa sababu sisi wote wananchi wa huku tunategemea sana kilimo na kinachotutesa kikubwa ni mfumo wa usafirishaji wa mazao yetu kufika sokoni. Kwa hiyo inawezekana kwamba tani moja tunaweza tukawa tunapata faida ya milioni, lakini unaweza ukapata faida ya 500,000 kwa sababu usafiri umekuwa mgumu kama ambavyo mnaona adha ambayo imetukuta. Lakini jambo kubwa ambalo Ambayo kubwa pia tulikuwa tunatamani pia na barabara yetu ya kufika Ulanga ikamilike, kwa sababu itakuwa imebakia kama kilomita 35. Tunaendelea kuiomba serikali iweze kukamilisha, kwa sababu katika wilaya ambazo kweli tuko kwenye adha kubwa sana ni haya majimbo matatu, jimbo la Mlimba, jimbo la Malinyi pamoja na jimbo la Ulanga, kwa sababu ni majimbo ambayo hayajaunganishwa kwa kiwango cha lami.
Sitaki kusikia mnazubaisha karatasi kwamba mkandarasi ameshatengeneza karatasi zake analeta kwenu, ninyi mnaanza kuingia huko na kutokea kule. Hapana, hilo jambo sikubaliani nalo. Nataka mradi uende kwa haraka. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita ya Chama cha Mapinduzi imeleta fedha hapa, wananchi wanataka wapite waende mjini na kurudi katika biashara zao kwa salama na amani.